Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa neema ya Mungu niliyopewa kuona siku hii ya leo ya tarehe 26, ninakupongeza wewe ambaye ulisherehekea jana sikukuu ya kuzaliwa. Kuelekea msimu wa 2026, ninalo neno kutoka kitabu kile cha Nabii Isaya sura ya 54. Nabii Isaya anasema neno la kinabii juu ya mtu ambaye ni tasa asiyezaa. Isaya anamtaka aimbe. Ni jambo gumu sana kuimba wakati una shida. Unaimba alafu huna uzao, hujawahi kupata uzao. Unaimba wakati biashara yako haiendi. Unaimba wakati una changamoto nyingi zinakukabili. Lakini kwa nini anasema uimbe? Ni tendo la imani. Maana Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa sababu hiyo, hata kama kuna mahali umepita msimu wa 25 haukufanikiwa, tunaelekea msimu mpya wa 26. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji unanitazama, Mungu anaenda kufanya jambo kwako ambalo kila atakaye liona atastaajabu. Kwa kuwa Mungu anatenda tendo ambalo hakika litakuwa ni tendo lenye baraka katika maisha yako. Kwa sababu hiyo, ujumbe huwa Isaya 54 mstari kuanzia wa kwanza ukienda kusoma utaona Isaya anataka sauti yako ipaze. Maana yake nini? Badilisha mtazamo baada ya kuhuzunika, pokea matumaini ya kuamini kwamba msimu ujao utakuwa ni msimu wa baraka, ni msimu ambao utakwenda kuzalisha hata kama watu wengi waliona utasa wako. Ninaomba nikutakie wiki ya mwisho iwe ya baraka kwako kuelekea Januari. Mungu wa mbinguni akufanikishe. Mungu wa mbinguni akulinde. Mungu wa mbinguni akutunze ili uweze kuona msimu mpya ambao ni msimu wa baraka kwenye maisha yako. Ninaomba ufunike macho niombee neema ya Mungu juu yako ili Mungu awe pamoja na wewe na familia yako. Naomba tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye amenitazama wakati huu, kwa neno hili ambalo Mungu umetupa ili kulipeleka kwa ajili yake. Mungu wa mbinguni ukabariki malango yake, bariki kazi yake, bariki maisha yake, zaidi ulinzi wako juu yake. Ninaomba haya katika jina la Yesu, na kila aliye na pumzi aseme amen.